Taarifa iliyotolewa na Baraza la Mtihani jana ni kwamba katika matokeo ya darasa la saba shule yetu imepata wastani wa alama 296.1, na kwamba kwa alama hizo, pamoja na kwamba hawajatoa takwimu za shule bora kitaifa, lakini tunaamini hamna shule ambayo imepata alama kama hizo. Kwa hiyo tunaamini sisi ni shule ya kwanza kitaifa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2022. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matokeo hayo na tunaamini ataendelea kuwa na sisi katika miaka inayokuja.
Okay. Nini hasa asili ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, kuna programu maalum tulianzisha mwaka 2020. Mwaka 2020 tulianzisha programu moja inaitwa Hegton Sawazisha. Programu hii ililenga kuhakikisha kwamba shule inakuwa na matokeo mazuri kwa madarasa yote na inakuwa ni miongoni mwa shule nzuri kitaifa, yani shule bora kitaifa, kwa maana kwamba basi tuwe tunaingia top 10 walau mara kwa mara katika mitihani ya kitaifa kwa darasa la saba na la nne. Kwa hiyo programu yetu ilianza mwaka 2020 na tulifanikiwa kupata matokeo yake. Tulikuwa wa 20 wa 20 wa 33 kitaifa kwa darasa la saba, lakini pia mwaka jana mwaka 2021 pia ilitoa matokeo kwa sababu tulifanikiwa kuwa wa 73 kitaifa darasa la saba na kuwa wa 24 kitaifa darasa la nne. Pamoja na mambo mengine, programu hiyo tulilenga kuboresha rasilimali watu kwa maana ya walimu, na tuliweka vigezo kwa walimu wetu kwamba angalau mwalimu ambaye tunamwajiri katika shule yetu awe na elimu angalau kuanzia shahada ya walimu na stashahada angalau, kwa maana ya degree na diploma. Kwa hiyo tunao walimu wa namna hiyo, lakini pia tulikuwa tunaangalia walimu tunaowaajiri wametoka wapi, wamesoma wapi. Jaribu kuangalia asilimia kubwa ya walimu wetu wamesoma shule ya Kisimiri High School ambayo inapatikana Arusha. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, shule ambayo ni shule ya serikali lakini miongoni mwa shule bora kitaifa, imekuwa ikifanya vizuri sana katika mitihani ya kidato cha sita. Kwa hiyo tulijikita kuchukua walimu wa namna hiyo na kweli wamekuwa wakitusaidia kwa weledi, kwa ujuzi. Kimsingi ndio moja ya siri ya mafanikio yetu kwa walimu. Tunajikita katika ufundishaji wa vitendo. Yako masomo ambayo mwalimu anahitaji kujifunza kwa kufundisha kwa vitendo. Kwa mfano somo la kompyuta tunalifundisha kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Watoto wanapata wasaa wa kujifunza kwa vitendo. Lakini pia kuna somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi. Somo hili linahitaji kujifunza kwa vitendo pia. Kwa mfano kuna mapishi, kuna kushona nguo na kadhalika. Yote hayo yanafanyika kwa vitendo pale shuleni. Kwa ndio maana somo la maarifa ya jamii ni miongoni mwa masomo ambayo yamefanya vizuri. Wanafunzi wote wamepata alama 50 kwa 50, yani wastani wa 50 wanafunzi wote. Kwa hiyo tunaamini ni matokeo ya ufundishaji kwa vitendo. Lakini pia katika somo hilo huwa tuna program angalau mara moja kwa mwaka kutembelea maeneo ya kihistoria, maeneo ya makumbusho. Kwa mfano mwaka huu tulipata wasaa wa kutembelea makumbusho ya Mwalimu Nyerere pale Butiama. Wanafunzi wakapata wasaa wa kujifunza kwa vitendo pia. Kwa hiyo ndio sababu ya somo hilo kufanya vizuri. Na mwisho kabisa, wanafunzi wa darasa la saba tunawajenga katika kuzoea mitihani. Tunafanya mitihani mingi sana. Na katika hili ni washukuru wakurugenzi kwa maana ya mkurugenzi mtendaji Bwana Elfugence Mtarasha pamoja na mkurugenzi mmiliki mama yetu Mama Helen, wanatupa ushirikiano wa kutosha sana. Bwana mkurugenzi wanapenda kutuambia kwamba shule huwa haina budget kwenye masuala ya kitaaluma. Kazi ya mwalimu mkuu pamoja na timu yake ni kusema tunahitaji hiki, wanakuwezesha. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mitihani mingi, wanafuatilia mitihani yote inayopatikana Tanzania. Kwa mfano mitihani ya moko mikoa mbalimbali Tanzania yote tumeifanya, mitihani ya moko wilaya tumefanya, moko kata tumefanya. Kwa hiyo wanafunzi wamefanya mitihani mingi sana, na ndio maana kwao kufanya mtihani jambo la kawaida, ndio maana tumeweza kupata wastani huo mzuri.
Na kwenye mitihani sawa inafanyika katika usahishaji, labda mnatumia walimu wa ndani au walimu wa nje ndio wanashughulika na zoezi hilo?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba wanafunzi wetu tunawajenga kujiandaa na mtihani wa taifa. Kwa hiyo tunaleta mitihani, Tunaazima walimu kutoka shule nyingine, walimu ambao sio wa kwetu, wanasimamia, wanasahihisha, wanapanga matokeo. Kwa hiyo sio rahisi kufanya chochote kile ambacho si sawa kwa matokeo. Kwa hiyo wanatuletea matokeo halisi kwa sababu ni wanafunzi wasiowajua, kwa hiyo hawezi kufanya namna yoyote ila kumpendelea mtoto. Na niseme kitu pia hapa, haya ninayozungumza sio jambo rahisi kwa sababu inahitaji uwekezaji mkubwa wa rasilimali fedha. Fedha inahitajika sana. Kwa hiyo tunawashukuru wakurugenzi kwa kutushika mkono, kwa kutupa ushirikiano, na ndio maana leo tumepata matokeo hayo. Tunamshukuru sana Mungu.
Nini wito wako sasa kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanapeleka watoto wao shule na ikiwezekana wanawaleta shuleni kwenu kwa tayari imefanya vizuri?
Mimi huwa napenda kusema kitu kimoja. Shule huwa inapimwa kwa matokeo, na kimsingi shule ni taaluma. Inawezekana ziko shule ambazo zina majengo mazuri, lakini bado taaluma ni ya chini. Kwa naamini Hegton ni sehemu sahihi ya kumlea mtoto kitaaluma. Niliwahi kusema hivyo mwaka jana, na bado nazidi kusisitiza kwamba mzazi ambaye anatafuta shule ya kumpeleka mwanaye kuanzia chekechea mpaka darasa la saba, karibu sana Hegton. Kwanza tuna mazingira rafiki kwa wanafunzi wa rika zote, kwa wanafunzi wenye changamoto zote tunawahudumia. Lakini pia nimezungumza hapo mwanzo, walimu wetu wana uzoefu, walimu wetu wana uwezo wa kufundisha masomo yote, hisabati, masomo yote ni changamoto. Sisi tuna walimu ambao wanaweza kufundisha vizuri. Kwa hiyo karibuni sana Hegton, niwaambie wazazi hivyo. Shule yetu inapatikana mkoa wa Mara, halmashauri ya Tarime, Sirari, umbali wa takriban mita 50 kutoka mizani ya Sirari.